Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Kigoma imebaini dosari ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika ujenzi wa miradi mitatu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 160 katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu wa TAKUKURU mkoani Kigoma, John Mgala, amesema kwamba miradi iliyobainika kuwa na dosari ni ujenzi wa nyumba ya makazi ya mkurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara, vyoo pamoja na vichomea taka.
Ni ujenzi wa nyumba 10 za wakuu wa idara wa halmashauri ya wilaya ya Buhigwe wenye thamani ya shilingi milioni 800. Mapungufu yaliyobainika katika mradi huu, malipo pia ya mafundi kwa kazi ambazo hazikufanyika. Sasa hatua zilizofanyika ni uchunguzi umeanzishwa na wasimamizi wa mradi wameelekezwa kuzingatia mkataba wa kazi ikiwa pamoja na kufanya malipo kwa kazi ambazo zimefanyika tu. Mradi wa pili ni ujenzi wa vyoo na vichomea taka katika zahanati 12 za wilaya ya Buhigwe wenye thamani ya shilingi milioni 698 na laki moja na nusu. Na mapungufu yaliyobainika hapa ni kushindwa kutekeleza miradi kwa zaidi ya miezi 8 tangu ilipopokelewa kwa fedha, na hivyo kutengeneza mazingira ya serikali kupata hasara na pia fedha kutumika katika kazi ambazo hazikukusudiwa. Hatua iliyochukuliwa ni ushauri uliotolewa kwa wasimamizi pamoja na mhandisi kuhakikisha mradi inafanyika mara moja. Lakini mara baada ya kutoa maelekezo haya, miradi 10 ilianza kujengwa na miradi miwili ilikuwa inafuatiliwa kuhusiana na ramani ili iweze kujengwa. Upande wa uchambuzi wa mifumo, sambamba na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, tumefanya uchambuzi wa mifumo 7 ili kubaini uwepo wa mianya ya rushwa na kisha kushauri namna ya kuziba. Chambuzi hizo ni pamoja na chambuzi wa uendeshaji wa masoko ya biashara katika wilaya ya Kakonko na Kibondo, mfumo wa mianya ya rushwa katika kuzuia biashara holela ya mazao ya misitu katika wilaya ya Kibondo, na mfumo wa usimamizi wa sheria ya mipango miji katika kuzuia uendelezaji holela wa majengo au ujenzi wa makazi katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Baadhi ya mapungufu yaliyobainika katika uchambuzi wa mifumo hiyo yatajadiliwa katika vikao vya wadau ili kuwekeana mikakati ya namna ya kuiziba katika kipindi cha robo inayofuata. Chambuzi zilizofanyika na zilizobainika ni kama inavyoonekana katika jedwali lifuatalo. Uchambuzi wa kwanza tumeeleza kwamba ni uendeshaji wa masoko ya biashara katika wilaya ya Kakonko, Uvinza na Kibondo. Tulichobaini katika eneo hili, halmashauri kutorejesha asilimia ya fedha zinazotokana na tozo za masoko ili kusaidia kazi za usafi na ulinzi wa masoko hayo, hivyo kusababisha kero kwa wananchi kutokana kuwa na masoko kuwa machafu. Pia tulibaini kwamba walinzi kutolipwa kwa wakati haki zao. Pia tulibaini ukosefu wa rejista za wafanyabiashara, hali iliyopelekea idadi ya wafanyabiashara halisi kutojulikana, ndivyo kutengeneza mwanya wa kukosa mapato kwa serikali. Pia tulibaini sehemu hiyo kwamba masoko hayakuwa na uongozi rasmi kama inavyoainishwa katika miongozo wa sheria ya masoko. Pia tulibaini baadhi ya masoko kuwa na kamati za masoko ingawa wajumbe hawajui wajibu wao. Sehemu nyingine ya mfumo ambao tulifanya ni mianya ya rushwa katika kuzuia biashara holela ya mazao ya misitu katika wilaya za Kibondo na Kasulu. Tulichokibaini katika eneo hili, mageti ya kudhibiti utoroshaji wa mazao ya misitu ya mamlaka haikuwa na watumishi walioajiriwa, bali walikuwa ni mgambo ambao walikuwa ni rahisi kwao kurubuniwa au kwa kufanya kazi bila kuzingatia taratibu na pia kujihusisha na vitendo vya rushwa, hivyo kupitisha mazao bila kulipa mapato ya serikali.